Yo yo, mambo vipi? Leo tena katika stori za mastaa wetu nimekuja na hii nyingine mpya inamhusu Harmonize. Baada ya jana kutokea issue fulani hivi imeonekana imetrend sana. Sasa na mimi nimeamua nikuletea hapa kwa sababu tunazungumzia stori zote za mastaa wetu zilizo trend. So unachotakiwa hapo ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili mradi uendelee kupata taarifa nyingi kuhusu mastaa wetu. Yes, kama tunavyojua Harmonize ana tukio lake ambayo leo tarehe 25 ndo linafanyika hapa, na moja ya tukio hilo kubwa sana ameweka wengi wa kama wageni waalikwa, na moja ya wageni waalikwa ambao kidogo imeshtua ni mama mwenyewe ambaye Mama Samia Suluhu Hassan naye amekuwa kama mgeni waalikwa. Sasa tunajiuliza atakuja, maana tukio hilo bwana ni tukio la kimuziki, na kama tunavyojua wagaki alikuwaga anatuma mtu, mtu anaenda, si unajua. Sasa tunavyosikia na taarifa ambayo ipo hapa kwa sasa, mama bwana anawezekana akatimba kwenye tukio kulingana na ukaribu wake yeye na Harmonize, na ukilinganisha ni kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi na wasanii hao wanakuwa wana perform sana kwenye stage zao, so inawezekana akaja kusupport kwa ukubwa zaidi na likawa tukio ambalo kama ni la kwanza hivi au tukio kubwa kuonekana kama rais ameingia tukio kubwa la muziki, so unajua tena. Congratulations to Harmonize, hii inaonyesha kabisa ameweka respect na viongozi ambao imemsaidia yeye mwenyewe pia kwenda kuweza kufanya kazi vizuri na watu wao ambao wako juu. Thanks for listening, endelea kusubscribe na kutufuatilia channel yetu kama mastaa wetu. Tunaendelea kukuletea taarifa nyingi hapa zinazohusu mastaa.